Info channel. Subscribe now.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima mpaka tumekutana leo kwenye ofisi za makao makuu ya chama ACT Wazalendo. Tumewaita leo ili kuzungumza na umma wa Tanzania kwa kupitia nyie, kutoa mwelekeo wa agenda zetu muhimu za ngome ya vijana ACT Wazalendo kwa mwaka huu wa 2022. Tunazo agenda mbili ambazo ndizo agenda muhimu kwetu sisi ngome ya vijana. Agenda ya kwanza ni programu ya chama, programu ya ACT Kiganjani. Na chama kimekabidhi jukumu hili la usajili wa wanachama kwa mfumo wa ACT Kiganjani kwetu sisi vijana, na tayari tumeshaanza kufanya kazi. Tumeshaenda mikoa ya Lindi, Mtwara, mkoa wa kichama Selous, Tanga na Dar es Salaam. Zoezi linaendelea na tunajipanga kwenda kwenye mikoa mingine, na limepata mapokeo mazuri. Na nitoe tu rai kwa wanachama waliopo na wale wanaotaka kujiunga kuendelea kujisajili zaidi. Agenda yetu ya pili ambayo ni agenda muhimu sana kwa maslahi mapana ya taifa letu ni agenda ya Tume Huru ya Uchaguzi. Sisi ngome ya vijana tunaungana na chama chetu, chama cha ACT Wazalendo, kwamba mwaka huu wa 2022 tunahitaji kupata tume huru ya uchaguzi. Kama tunavyojua, tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi iliundwa tume ya Jaji Nyalali, ambapo moja ya mapendekezo yaliyotolewa ilikuwa ni kuundwa tume huru ya uchaguzi pamoja na kuandikwa upya kwa katiba, kwa sababu katiba tunayoitumia ni katiba ya tangu mwaka 1977 ambayo haiendani na matakwa ya mfumo wa vyama vingi. Kwetu sisi ngome ya vijana tunasema kauli yetu kuu ni tume huru kwanza. Kwa serikali hii iliyopo sasa hivi ambayo kidogo tunaona kuna mwangaza kwamba tunaweza tukapata tume huru, ndiyo maana sisi ngome ya vijana tumeamua kushikilia agenda hii na tutaenda nayo, na ndiyo agenda ambayo tunaitaka serikali kuifanyia kazi mwaka huu wa 2022. Kama tunavyokumbuka, Disemba 2021 tarehe 15 mpaka 17 kulifanyika kikao cha wadau wa tasnia ya siasa, ambapo moja ya mapendekezo yaliyopendekezwa na vyama vilivyoshiriki ilikuwa ni kuhitaji tume huru ya uchaguzi. Na tunashukuru kwamba moja ya maazimio ilikuwa ni kuunda kikosi kazi kwa ajili ya kufuatilia yale yaliyoazimiwa na kupendekezwa kwenye kikao kile. Na tunashukuru pia kwenye kikosi kazi kile kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Kabwe ni mjumbe. Ziko agenda nyingi, wengine wanasema katiba mpya kwanza, wengine wanasema tume huru kwanza. Sisi tunataka tueleze umma wa Watanzania kama ambavyo chama cha ACT Wazalendo kinajipambanua kwenye hoja hii ya tume huru ya uchaguzi, kwamba kwa nini tunataka tume huru kwanza na sio katiba mpya kwanza. Kutokana na bunge lililopo sasa hivi, ni bunge ambalo kwa 90% lina wabunge wa chama kimoja CCM. Katika mchakato wa kupata katiba mpya lazima kuna kipindi cha mpito ambacho kisichopungua miaka 4. Katiba inapopendekezwa lazima ipitie hicho kipindi, na kwa kipindi chote hichi kuna mabadiliko ya sheria ambayo yanafanywa ili yaweze kuendana na katiba iliyopendekezwa. Mabadiliko haya ya sheria yanasimamiwa na bunge. Kwa bunge hili tuliloko nalo la chama kimoja, haliwezi kufanya maamuzi au haliwezi kuchakata na kutunga sheria ambazo zitakuwa na usawa. Hivyo ni lazima tuwe na tume huru kwanza ambayo itawezesha chaguzi zitakazofanyika, uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025, tuweze kupata wabunge na wawakilishi ambao wanatokana na matakwa ya wananchi, ambao hata katika kuchakata katiba watapeleka mawazo ya wananchi. Lakini kura ya maoni ya katiba mpya ambayo wengine wanasema kwamba ndicho kipaumbele chao inahitaji kusimamiwa na tume ya uchaguzi. Mchakato wa katiba unaweza ukakwamishwa na sababu zozote zile ambazo zinaweza zikatokea. Sasa tunajiuliza, je, tukianza na katiba tukaacha tume huru, ikatokea sababu ikazuia mchakato wa katiba kuendelea, si tutafikia uchaguzi wa mwaka 2025 tukiwa hatujapata hiyo katiba? Na kama nilivyoeleza hapo awali, mchakato mzima wa kupata hii katiba unahitaji maoni, unahitaji sheria ambazo zinatungwa na bunge, unahitaji kusimamiwa na tume ya uchaguzi. Je, hivi vyote viwili, tume pamoja na bunge tuliloko nalo, linaweza kusimamia na tukapata katiba mpya? Hizo ndizo sababu kuu ambazo sisi vijana wa ACT Wazalendo tunazibeba kwamba tunataka kwanza tume huru ya uchaguzi. Sasa ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi, mapendekezo yetu ni yapi? Kwanza, lazima kuandikwe upya sheria na kanuni za uchaguzi ili ziweze kutupatia tume huru. Tunataka kuwe na kamati ambayo ile kamati na yenyewe inatakiwa iwe huru, isiingiliwe na serikali, isiingiliwe na vyama, ambayo itateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na makamu mwenyekiti na wajumbe wa tume ya uchaguzi. Kamati hiyo inatakiwa izingatie ushirikishaji wa vyama vyote, wadau na taasisi mbalimbali ili kuleta usawa katika upatikanaji wa tume hiyo. Lakini kuwe na utaratibu wa wananchi kuomba kazi kwenye tume na tangazo la ajira kwenye tume liwe wazi, litangazwe kwenye gazeti la serikali ili kila mmoja aweze kushiriki katika kuratibu na katika utendaji wa shughuli zote za tume ambayo tunapendekeza iundwe, ambayo itakuwa ni tume huru. Na hawa washiriki wote watakaoomba lazima wafanyiwe usaili, kuwe na vigezo vya watendaji, iwe ni wakati wa uchaguzi, ni wasimamizi, lazima kuwe na vigezo vya wazi ambavyo havifungamani na upande wowote ule, havifungamani na serikali, havifungamani na vyama vya siasa. Lakini kamati hiyo ya uteuzi inatakiwa izingatie usawa wa muungano na itamkwe kisheria kabisa kwamba Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano awe kama mwenyekiti, Jaji Mkuu wa Zanzibar awe makamu mwenyekiti, lakini wajumbe wawe rais wa Tanganyika Law Society na Zanzibar Law Society, wawe wajumbe, usawa ule wa kimuungano uwepo. Lakini asasi za kitaifa za sheria za haki za binadamu na zenyewe zishirikishwe. Ateuliwe mtu kutoka kambi ya upinzani bungeni, kama sivyo basi chombo kinachojumuisha vyama vyenye wabunge vishirikishwe. Uteuzi huu lazima pia uangalie vijana, lazima uangalie wanawake, na katika hili Vijana kwa sababu wanategemewa kwamba ndio watendaji zaidi, wapate pia nafasi zaidi. Lakini kuwe na sifa maalum za mwenyekiti na wajumbe ili kuleta ufanisi wa utendaji. Nihitimishe kwa kusema tume huru na katiba mpya ni agenda ambazo haziwezi kutenganishwa. Ni agenda ambazo zinatembea pamoja. Tume huru na katiba mpya ni kama chanda na pete. Pete haiwezi kufanya kazi kama haijavalishwa kwenye chanda. Lakini tunachokiangalia hapa ni kipi kitangulie kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndio maana sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunasema tume huru kwanza. Tukishapata tume ambayo itakuwa huru, itatuwezesha mchakato mzima wa kupata katiba mpya kwenda vizuri, kushirikisha kila anayestahili kushirikishwa. Kwa hiyo tunasema tume huru kwanza, alafu itafuata katiba mpya. Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.